Abeid Mohamed Abeid ambaye alikuwa ni mlalamikiwa namba 3, yeye aliwasilisha ushahidi au utetezi ambao ulisainiwa na club kama mlalamikiwa. Uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Ally Said na kamati ya utendaji walielekeza idara ya sheria pamoja na jopo la mawakili wenzangu akina Didas, akina Alex Mgongora na wengine ambao hawako hapa kuweza kufuatilia kwa undani hii kesi. Kitu cha kwanza ambacho tulifanya kama jopo la mawakili ilikuwa ni kupeleka maombi kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuomba kuperuzi au kufanya upekuzi wa file la mahakama kujua kitu gani kiliendelea, kwa sababu sisi kama klabu hatukuwa tumeshirikishwa kwenye kesi ile. Baada ya kuwa tumepewa faili la mahakama na kulipitia lote kwa undani na jopo zima la mawakili, sisi kama klabu tuliweza kugundua mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuliweza kugundua kwamba kesi hii iliendeshwa kwa upande mmoja, kwa hawa watu kugawana majukumu kwa upande wa mlalamikaji na mlalamikiwa. Yaani kwa maana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walikaa katika upande wa mlalamikaji na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid alikaa kwa upande wa mlalamikiwa, huku akiwawakilisha walalamikiwa wote watatu ambao nimewataja, Mzee Jabir Katundu, Mama Fatuma Karume na klabu ya Yanga nzima mbele ya mahakama hiyo. Jambo la pili ambalo tuligundua, klabu iligundua kwamba bwana Juma Ali Abeid aligushi sahihi ya klabu kwa kujifanya mwenyekiti wa baraza la madhamini wa klabu, aligushi sahihi ya Mama Fatuma Abeid Karume.
Kutokana na hili sakata linaloendelea la wazee wa Yanga pamoja na Yanga, mkurugenzi wa sheria wa Yanga Simon Patrick amesema klabu imegundua walalamikaji Juma Ali pamoja na Geoffrey Mwaipopo walifungua kesi wakitaka rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said na viongozi wengine waachie ngazi. Waligushi sahihi ya klabu, sahihi ya Mama Fatma Karume na sahihi ya Jabir Katundu ili kushinikiza mahakama iwape ushindi na iridhie wapewe timu na mali zote za klabu waendeshe wao. Akiongea leo Julai 17 jijini Dar es Salaam, Simon amesema watu wawili Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walijiita wanachama wa Yanga Novemba 2022, walifungua kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwenye kesi hiyo, msingi wa madai yao walikuwa wanadai hawalitambui baraza la wadhamini la Yanga, na kutokana na kutoitambua katiba 2010 ambayo haijasajiliwa na Rita, wanadai wanachama wote si halali, hivyo viongozi wote na wanachama wote ambao waliingia kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010 ni batili, wakimaanisha rais wa klabu Engineer Hersi, makamu wake na uongozi wote wanachama wao ni batili. Hivyo walikuwa wanaiomba mahakama ituondoe katika uongozi. Na la tatu, walikuwa wanataka kazi zote zilizofanywa na viongozi hawa zitambuliwe kama batili na walete mapato yote na matumizi kwao. Kesi ilianza kusikilizwa mlalamikiwa namba 1 ikiwa ni klabu ya Yanga, Mama Fatma Karume akiwa mlalamikiwa namba 2 na Mzee Jabir Katundu mlalamikiwa namba 3, ambapo Abeid Mohamed Abeid amewasilisha ushahidi au utetezi ambapo Abeid Mohamed Abeid aliwasilisha ushahidi au utetezi ambao ulisainiwa na klabu, Mama Fatma pamoja na Jabir Katundu, akidai wote wamemteua kuwa mwakilishi katika mwenendo wa kesi hiyo, na Abeid alikuwa anakubali kila kitu kinacholalamikiwa akidai anawawakilisha wengine, na ikipelekea mahakama kuwapa ushindi walalamikaji Agasti 8, 2023. Mwezi Mei 2024, walalamikaji hao walipeleka maombi ya kukaza hukumu mbele ya hakimu mkazi Kisutu, wakiomba mahakama iwasaidie kulitoa na kulifuta baraza zima la wadhamini wa klabu na kuutoa uongozi wote wa klabu na kutaka kukabidhiwa timu na aseti zote za klabu waendeshe wao. Engineer Hersi akaelekeza tufuatilie, tukabaini wamegushi sahihi na pia walalamikaji hao si wanachama wa Yanga.